Fahamu wakati wa kunyongwa kwa Saddam Hussein, wanajeshi wa Marekani walilia. Jina langu naitwa Tausi Halifa, karibu. Saddam Hussein alikuwa ni rais wa Iraq. Alizaliwa Aprili 28 mwaka 1937. Saddam Hussein jina lake kamili anaitwa Saddam Hussein Al-Tikriti. Saddam alianza kudai udhibiti wa wazi wa serikali mnamo mwaka 1979 na alikuwa rais baada ya kujiuzulu kwa Bakri. Kisha akawa mwenyekiti wa baraza la amri ya mapinduzi na waziri mkuu. Alitumia polisi wa siri wa kukandamiza upinzani wowote wa ndani kwa utawala wake na akajifanya kitu cha ibada kubwa ya utu kati ya umma wa Iraq. Malengo yake kama rais yalikuwa kuchukua Misri kama kiongozi wa ulimwengu wa Kiarabu na kufikia ushujaa juu ya Ghuba ya Uajemi. Lakini baadaye kiongozi huyu akawa na shutuma ya kesi ya kuua. Mnamo Oktoba mwaka 2005, Saddam Hussein alifikishwa mahakamani mbele ya Mahakama Kuu ya Iraq kwa kesi hiyo yake ya kuua. Korti ya jopo ilianzisha kujaribu maafisa wa serikali wa zamani wa Iraq. Yeye na wenzake kadhaa walishtakiwa kwa mauaji ya watu 148 mnamo mwaka 1982. Baada ya hapo, Saddam alihukumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu, ikiwa ni pamoja mauaji ya kukusudia. Alihukumiwa pia kifungo kisicho cha halali, kuhamishwa na kuteswa, na mwisho alihukumiwa kifo kwa kunyongwa. Basi Saddam akiwa kifungoni alikuwa na wanajeshi walinzi 12 waliokuwa wametumwa kumlinda, na hao ndio wakawa marafiki zake wa mwisho aliokuwa nao. Wanajeshi hao walichaguliwa kutoka miongoni mwa polisi 551 wa kampuni ya kikosi cha polisi ambao walikuwa na Saddam hadi muda wake wa mwisho. Wanajeshi hawa waliitwa Super 12. Mmoja wao aliitwa Willy Baden-Powell. Aliandika kitabu chake alichokipa jina cha The Prisoner in His Palace, His American Guard and What History Left Unsaid, akimaanisha kwamba mfungwa ndani ya kasri lake, walinzi wake wa Kimarekani na kile ambacho historia ilikiacha bila kusema. Humo alieleza maelezo ya kina kuhusu kilichotokea siku za mwisho walipokuwa wakimlinda Saddam Hussein. Baden-Powell alikiri kwamba wakati alipokuwa akimkabidhi Saddam Hussein kwa wale waliokuwa wanakaribia kumnyonga, wanajeshi wote waliokuwa wanamlinda walikuwa na machozi machoni mwao. Saddam alishtakiwa mahakamani kwa kuamuru mauaji ya wapinzani wake 148. Siku za mwisho za maisha yake aliishi gerezani Iraq akisikiliza nyimbo ya mwanamuziki Marekani Mary J. Blige. Alipenda kuendesha baiskeli yake ya mazoezi ya mwili ambayo alikuwa akiita poni. Alikuwa anapenda sana kula pipi na alikuwa anatamani sana kula keki ndogo aina ya muffin. Baden-Powell aliandika kwamba katika siku zake za mwisho mienendo na tabia zake kwa watu wale ilikuwa ya adabu sana na kuonyesha kwamba aliwahi kuwa kiongozi katili sana wakati wa utawala wake. Saddam alipenda sana kuvuta sigara aina ya Cohiba ambazo alizitunza katika kijisanduku cha karatasi zenye unyevu za wet wipes. Alikuwa anasema kuwa miaka iliyopita Fidel Castro alikuwa amemfundisha kuvuta sigara. Baden-Powell alieleza kwamba Saddam alipenda sana kutengeneza bustani na alikuwa akipenda hata kupalilia na kutengeneza kichaka kilichokuwa kinaota katika mazingira ya gereza na kukifanya kama maua. Alipokuwa gerezani, Saddam Hussein alikuwa mwangalifu sana kuhusu chakula chake. Alikuwa anatengeneza kifungua kinywa chake kwa awamu. Kwanza alikuwa anatengeneza mayai ya kukaanga, halafu alikuwa akitengeneza keki na mwisho matunda. Iwapo mayai hayo ya kukaanga aliyokuwa akitengeneza yalionekana kukatika vipande vipande, basi Saddam alikuwa anakataa kuyala. Baden-Powell anakumbuka kwamba wakati mmoja Bwana Saddam alieleza ukatili uliokuwa ukifanywa na mwanae Uday Hussein ambao ulimuudhi sana Saddam. Saddam alikuwa akiwahadithia kile kilichotokea ilikuwa ni kwamba Uday alikuwa ameshatua risasi kwenye umati wa watu waliokuwa katika sherehe, ambapo watu wengi waliuawa na wengine wengi walijeruhiwa.
Basi Saddam alikasirika sana kwa kitendo alichokifanya mwanae, na kutokana na kitendo hicho aliamua kuagiza magari ya mtoto wake Uday yateketezwe kwa moto. Saddam mwenyewe alicheka sana alipokuwa akisimulia alivyochoma moto magari ya mwanae ya gharama. Alichoma moto gari la Rolls Royce, alichoma moto gari la Ferrari na Porsche na kushuhudia miali ya moto ikitoka kwenye magari hayo. Tabia zake katika siku za mwishoni ziliendelea kubadilika na akawa mtu mpole sana. Hata kufikia kipindi alimwambia mmoja wa askari kwamba iwapo ataruhusiwa kutumia pesa zake, basi yuko tayari kulipa ada ya elimu ya chuo ya mtoto wake askari yule wa kiume. Lakini pia kuna siku alimpa mwanajeshi mmoja koti lake, na usiku mmoja kila mtu alimuona mwanajeshi yule akiwa amevaa lile koti akitembea. Ilibainika kuwa Saddam ndiye alikuwa amempa mwanajeshi yule lile koti kama zawadi. Urafiki uliendelea kushamiri baina ya Saddam na walinzi waliokuwa wakimlinda, ingawa walikuwa na maagizo ya wazi ya kutojaribu kuwa karibu na Saddam kabisa. Hussein aliishi katika magereza mawili wakati wa kesi yake, mojawapo ya vyumba vya mahakama ya kimataifa mjini Baghdad na maeneo mengine yalikuwa ni kasri zake zilizokuwa kaskazini mwa Baghdad. Baden Wapa katika kitabu chake aliwahi kuandika kwamba hatukumpatia Saddam zaidi ya alichostahili, lakini hatukuumiza utu wake. Askari walijaribu kwa uwezo wao kumfanya Saddam awe na furaha. Kwa upande wa Saddam, yeye alikuwa anacheka na kutaniana nao na kufanya mazingira yao kuwa ya furaha. Lakini baadaye baadhi ya askari walimwambia Baden Wapa walikuwa wanaona kwamba kama jambo lolote baya lingewatokea, basi Saddam angeweza kuhatarisha maisha yake kwa ajili yao. Kila wakati Saddam alipopata nafasi, alikuwa akiwaomba askari kumlinda yeye pamoja na familia yake. Sehemu iliyowashangaza wengi katika kitabu hichi ni ile ambayo inaelezwa kuwa askari hao waliomboleza kifo cha Saddam wakati walichukuliwa kama maadui wakubwa wa Marekani. Mmoja wa askari alimueleza Baden Wapa kwamba baada ya kunyongwa kwa Saddam tuliona kama tumemsaliti. Walionyesha kujuta kunyongwa kwa Saddam kwa sababu siku za mwisho walikuwa wakiishi naye vizuri sana. Baada ya Saddam kunyongwa, mwili wake ulitolewa nje. Umati uliokuwepo nje ulimtemea mate na kumdhihaki. Baada ya kuona hivyo, askari hao 12 waliokuwa wakimlinda Saddam walipigwa na butwaa. Mmoja wao alijaribu hata kusalimiana kwa mkono na umati uliokuwepo, lakini wenzake walimkataza. Tukio hilo lilipelekea hata mmoja wa askari kujiuzulu nafasi yake ndani ya jeshi la Marekani baada ya Saddam Hussein kunyongwa. Ilipofika tarehe 30 Disemba mwaka 2006, Saddam Hussein aliamshwa alfajiri ya saa 9 usiku. Akaambiwa kwamba anakwenda kunyongwa muda mfupi ujao. Baada ya kupokea ujumbe huo, alioga taratibu na kujiandaa kwa ajili ya kunyongwa. Hofu yake wakati huo ilikuwa, je, askari wale 12 walikuwa wamelala? Dakika chache kabla ya kunyongwa, Saddam alimuita askari mmoja aliyeitwa kwa jina la Steve aliyekuwa nje ya seli yake na akampatia saa yake aina ya Raymond Weil. Steve alipopewa saa hiyo na Saddam Hussein alitaka kukataa, lakini Saddam alimlazimisha na kuipokea. Na mpaka leo saa hiyo inafanya kazi kwenye nyumba ya Steve huko Georgia. Chanzo cha makala hii ni BBC. Naitwa Tausi Halifa. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, Ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.